Umeelewa ligi yetu? Alafu mwisho wa siku anatuonyesha madudu haya. Unadhani nini?
Anayeonyesha madudu nani tena?
Ngoja wanaocheza uwanjani, wanaohusika na kubeti. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna mimi sitawafumbia macho bodi ya ligi TFF. Hii lazima wapewe taarifa yao na wajue kama anajirekebisha wajirekebishe. Umenielewa? Kama anajirekebisha wajirekebishe, kama hawataki watupishe mpira wetu wao. Kama wao sasa hivi unajua bodi ya ligi na TFF ukifuatia kuna wazee pale, ni wazee asilimia kubwa, hamna vijana wachapakazi, hamna vijana wanaleta mambo ya 90 huko, wanaleta kwenye mpira 2025. Mpira huendi hivi. Mpira ndio maana huu mpira unaendeshwa kibusara, hauendeshwi kikanuni, kisheria na taratibu za kimchezo.
Ndio hivyo tena.
Sasa busara zinatuharibia mpira. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Watanzania tunaopenda mpira tumeshaimba, tumelalamikia kwamba tumeshaona wanaoharibu mpira wa Tanzania hii ni vilabu viwili.
Na Yanga naye akiwemo.
Ngoja kwanza, kwenye ukweli tuweke, kwenye uongo tuweke, umenielewa? Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi, mchanganyiko mchanganyiko.
Hapo hapo kwenye nyeupe nyeupe, kwenye nyeusi nyeusi, tuikumbuke ya kwamba Ali jana aliposti na kusema ya kwamba mashabiki wa Young Africans anawaomba hiki mnachokiona ambacho kinachotokea leo na upinzani mkubwa uliokuwepo, yeye anaomba kuendelea kuwa pamoja na klabu ya mashabiki wa Young Africans. Huku Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya soka ya Simba, akachukua clip ya goli alilolifunga Ibrahim Bacca kwa mkono, akawaambia kama hii mnalalamika sembuse hizi dakika 90 ambazo zimeoneshwa hapo, inaoneshana kwamba mnazi ni mnazi na mwembe ni mwembe. Na wao akadhihirisha na kusema ya kwamba huu ndio ubaya ubwela tuliodhamiria msimu huu, si ndani tu, mpaka kwenye kimataifa tunatembeza ubaya ubwela.
Nataka nimwambieje, unajua tunavyokuwa tunawapa dhamana wale ni wasemaji wa klabu, sio kusemea tu kulingana kwamba tunavyoendeleza utani wa jadi, ila kuna wakati tunatakiwa tuzungumze mpira, wasimame kuzungumza nini mpira. Sio Tanzania tunapenda mpira, ndio maana tunalipia ving'amuzi 28,000, tunanunua ving'amuzi zaidi ya laki na vya Azam kwa sababu tunapenda mpira. Wametuhamisha kutoka England, kutoka La Liga, umenielewa, kutoka Serie A huko kuja kuangalia ligi yetu. Sasa mwisho wa siku anatuonyesha mambo gani? Hatutaki hoja zao ambazo hazina msingi, tunataka hoja zenye mashiko. Umenielewa? Nilisikiliza sana, akasema hivi kwamba hata ingefika saa 2 usiku zitumike tochi, tungetafuta ubaya ubwela wa matokeo. Mimi nataka nikukumbushe Simba hii nadhani 2000 na ngapi, 21 au 20 kama sijakosea, inacheza na Mbao FC pale Mwanza CCM Kirumba,
Comeback ya tatu.
ile ya FA unakumbuka? Aliyekuwa anatakiwa kwenda kushiriki kombe la shirikisho alikuwa ni Mbao FC.
Comeback ya tatu mbili.
Ila cha ajabu yalitokea mpaka goli la gizani kabisa, penalty ambayo ya maruweruwe haiishi mpaka, unakumbuka dakika zimeongezwa, wanakuja Simba anachomoa dakika za gizani.
Haishi mpaka iishe.
Ndio haya aliyokuwa anasema.
Goli la Mzamiru Yassin
Yes, mimi natulia taratibu. Ndio haya msemaji wa klabu ameacha kuelimisha mpira Watanzania tukaelewa mpira, anaenda kuongea ujinga ujinga. Ndio maana niliwaambia Ahmed Ally ana shida.
na Alikamwe naye.
Ngoja Ally Kamwe, umenielewa? Kuna wakati bodi ya ligi ndio maana nasema ina madudu na ina utaila ndani yake. Ngoja mimi nakwambia tusiwafiche, hawa ni binadamu kama sisi, tunaumizana, mambo ya kipumbavu haya. Umenielewa? Mimi siwezi kuacha kusema ukweli kwa soka letu tunapotaka lifike. Kwa nini tunasema? Sisi kama wadau tunalalamika kuhusiana na uendeshaji mbovu wa ligi yetu. Wanashindwa kuitisha wadau, tukatoa maoni na tukatoa mapendekezo namna gani ligi yetu iwe bora. Wanakalia kimya. Alafu wanasimama baadhi ya viongozi wanajibu majibu ambayo hayana maana. Ina how comes. Mara msemaji huyu tumempiga faini, mara tunamfungia, ile ni red, ile ni yellow card amepewa Ally Kamwe. Si unajua?
Amepewa nini? Yellow card. Kama ukishapewa yellow card, ukipewa yellow card nyingine nyekundu umekaa pending. Sasa tunakuja kuzungumza wapi? Wale ukiangalia Ahmed Ally na Ally Kamwe wao wanabishana kwa vioja vyao vya kiutani wa kimpira. Umenielewa? Ila kuna mmoja, kuna wakati huwa anasimama kidogo kwenye fakti za mpira.
Ambaye ni nani huyo?
Ally Kamwe. Ally Kamwe. Mimi nataka niwaambie, mchukue Ally Kamwe, mchukue Ahmed Ally. Yupi atakaye kupa fakti za mpira? Yupi atakaye kupa fakti za mpira? Ahmed Ally, ukumbuke Ahmed Ally alikuwa mtangazaji wa Azam, sio mchambuzi. Ahmed Ally alikuwa mtangazaji wa, sio mchambuzi. Si tunaelewana? Wakati huo Ally Kamwe alikuwa mchambuzi wa soka kutoka Azam. Uongo kweli?
Sawa.
Uongo kweli?
Kweli.
Sasa mtangazaji, hata mimi naweza nikawa natangaza, ila utofauti wa mchambuzi, unatambua data, unaziweka data. Ndio maana Ally Kamwe wakati anachukulia na kuja Yanga aliitwa mtu wa mambo 10. Uongo kweli?
Lakini kila mtu ambaye huwa anaweza kufanya hivyo, mimi naamini kila mtu anaweza kuchambua boli kwa sababu ni maono yako tu na vile ambavyo unaona mpira jinsi unavyoenda.
No, lazima tuzungumze ukweli, lazima tuzungumze ukweli. Ahmed Ally analeta comedy kwenye mpira. Ahmed Ally analeta comedy kwenye mpira, na ndio maana mwisho wa siku tunakosa watu ambao wa kuikosoa nini bodi yetu ya ligi pamoja na TFF.
Kwani bodi ya ligi haifanyi vizuri?
Haifanyi vizuri, madudu mtupu, madudu mtupu. Bodi ya ligi madudu mtupu, wanaleta uzee kwenye mpira, wanaleta mpira wa 90 sasa hivi hapa. Umenielewa?
Elewa.
Watanzania sasa hivi tunafuatia ligi ya England, mpaka kuna wakati tunabishana kwenye vijiwe kwamba hata pale kwamba kuna maamuzi ya viala, ile viala imedanganya, imeeditiwa, aliyekuwa anasimamia kwenye viala amefanya maamuzi ambayo sio. Kwa nini? Kwa sababu tunauelewa na mpira, kwa sababu tunauelewa na nini? Na mpira. Tusingekuwa na uelewa na mpira, tusingekaa vijiweni kuanza kubishana. Umenielewa? Ndio maana tunavyozungumzia bodi yetu ya ligi ni madudu mtupu, hamna pale anayejua mpira. Nataka niwaambie,
Bwana, mimi nataka nimalize hili na nifunge na kurasa na hili hapa. Miongoni mwa waamuzi katika eneo zima la Afrika, nikiwa na maana CAS, wamerejesha barua kutoka kwao na kuipeleka bodi ya ligi na kuwaambia klabu ya Young Africans waliopeleka mashtaka ya kwamba majibu yao na mustakabali wao mzima utamalizika baina yao pamoja na bodi ya ligi. Young Africans msimamo ni ule ule, hawachezi. CAS wamerudisha tena mpira kwenye bodi ya ligi, nikiwa na maana ya TFF. Neno hamchezi mchezo nambari 184 mkiwa kama wana Young Africans na wenye maamuzi ya kutoa tathmini nzima ya mchezo nambari 184 baada ya barua kutoka CAS ni TFF. Simba waliandika barua na kusema ya kwamba mchezo nambari 184 siku ile ya mchezo hawachezi. Yanga wakaenda CAS, CAS wakarudisha mpira kwa bodi ya ligi. Bodi ya ligi wakawaambia waiteni Young Africans muweze kumaliza hili na mchezo uweze kuchezeka. Kuliko ni hapa mnacheza mchezi.
mimi kama mdau wa mpira lakini pia shabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga kindakindaki, msimamo wetu ni mmoja, hatuchezi. Nina kila sababu, nina kila sababu, na ndio maana nataka niseme hapa, Watanzania wengi ni wavivu wa kusoma vitu, ila wanapenda kusikiliza fulani amesema nini. Umenielewa? Ndio maana Watanzania ukitaka wafikishie ujumbe, wape kwa kuongea, kwa kusema, ila ukimwandikia umempoteza. Umenielewa? Ukimwandikia tu umempoteza. Unaweza ukaweka milioni 10 kwenye bahasha, ukamwandikia hapa juu, hiyo bahasha ina milioni 10 ndani, iweke vizuri, ukifika nyumbani kafungue, usifungulie hapo kuna maadui. Ila kwa kuwa alivyo kwamba mzembe wa kusoma, anaweza sizingatia yale maelezo. Umenielewa? Hawezi kuzingatia. Ila ukimtumia voice note, yuko chap chap. Kumbe ina milioni 10, nisifungue hapa kuna maadui.
Hapo unamaanisha nini?
Anaondoka muda huo huo, muda huo huo. Sasa barua ya CAS imekuja, watu hawajaisoma, wanakaa kusikiliza fulani anasema nini. Huo sio mpira, ni unazi pia. Na ndio maana Ukiwasikiliza mashabiki wengi wa Simba, umeelewa, madunduka, makolo, umeelewa, wala ulojo wale tunaita. Vituo vyao ni Mbagala huko. Hawajasoma ile barua ya kutoka kasi. Wanakuja mtandaoni kuja kukosoa. Unakosoa nini hata usoma hujasoma? Barua yenyewe hujaiona. Unakosoa nini? Kuna mchambuzi watu umeona anaichambua ile barua? Ah, ngoja. Umesikia mchambuzi watu anaichambua ile barua? Wale wale utakao wakuta wako upande wa makolo, madunduka huko. Anaishi Mbagala, anaenda kutafuta kazi Clown, Wasafi, si wapi? Ndugu yangu, hakuna maisha hivyo. Barua ya kasi imejieleza wazi, kaisome vizuri. Imekwambia hivi, hatuna mamlaka ya kuamua au kuupangia mchezo huo kwa kuwa hakuna barua ya hukumu kutoka TFF. Umenielewa? Hakuna pia kwamba nyinyi Yanga mmeruka ile hatua za zile za rufaa zinazosimamiwa na nini na bodi yenu ya ligi pamoja na TFF. Kwa hiyo tunawarudisheni muanzie huko tena, mpate nakala ya nini ya hukumu. Hawajatupilia mbali yale maamuzi, naomba nielewe. Lakini pia utambue utaratibu upoje unavyopeleka kesi yako. Utaratibu unasemaje? Utaratibu unasema hivi, kesi yeyote, umenielewa, ya kimchezo, kama unahisi hujatendewa haki, unatakiwa ipeleke ndani ya siku 21. Maamuzi yakiwa nje ya siku 21, kesi hawapokei na waitambui hiyo kesi. Umenielewa? Sasa toka mchezo umeahirishwa tarehe 8, Yanga wakaiandikia barua TFF kwamba tuna imani na bodi ya ligi, wakawataja pale Steven Mguto pamoja na Almas Kasongo. Sisi kama mnahitaji turudiane huu mchezo, basi hao viongozi wao wametoka madarakani.
Kwa hiyo shida ni Almas Kasongo na Mguto wa jiudhuru.
Niache kwanza nimalize mwandishi, umenielewa? Baada ya hapo TFF wakuijibu Yanga, wakakaa kimya, na wao walikuwa wanajua siku 21 zikipita tukiipangia Yanga mchezo hataweza kugoma, ataleta timu kwa sababu hana mamlaka ya kupeleka tena kesi wapi? Kasi. Yanga alichokifanya kajiongeza. Ni vyema nionekane nimevunja utaratibu, ni vyema nionekane nimevunja nini utaratibu, lakini kesi yangu imefika. Umenielewa? Akaipeleka kesi kasi, alivyoipeleka kasi ameirudisha, make wanasubiri sasa Yanga aweke viambatanisho vyake. TFF kama hao wanajiona wababe, wapange mchezo bila kumwambia Yanga, kumshirikisha. Wapange huo mchezo bila kumshirikisha Yanga, bila kukaa na Yanga kufika mwafaka. Wapange huo mchezo kama mnaona inawezekana. Yanga hajatenda kosa lolote la aina yoyote, ila kutokana tunalokosa au tunakuwa na watu, ni mwana hata msemaji wao anaongea vitu ambavyo vya ovyo kabisa, vya ovyo kabisa.
Mtaleta tu.
Umenielewa? Yule sio msemaji, na naambiaga siku zote,
Amesema mtaleta tu.
nataka nikwambie Ahmed Ally sio msemaji. Hey, sio msemaji. Sio kama tunaelewana. Yule ni comedy, ni kichekesho. Ni kichekesho. Yaani yule special ilitakiwa aende kwa kina Koi Mzungu, Cheka tu Plus kule, akafurahisha watu kuliko huku masuala ya mpira. Mpira unahitaji sometime kuwa serious.
Au wenyewe.
Umenielewa? Yeye ngoja kwanza nikwambie. Eti leo hii hata ukiwa na kesi na Yanga unashinda tu. Stupid guy. Nani Yanga ambaye hajui kwamba anahujumiwa katika nchi? Nani asiyejua? Nani asiyejua? Sisi Gaza, nataka nikwambie mimi leo hii mimi ninavyokuambia, nikisema nisimame kupambana na haki ya soka Tanzania hii, nisimame kupambana na haki ya soka Tanzania hii, amini hata within 2 months, miezi miwili tu, mnaweza msinikute, mnaweza msinikute. Kuna wahujumu uchumi katika swala la soka, kuna watu wanaharibu soka letu, ila hatutaki kuzungumza. Yanga sasa hivi mimi nataka niseme na wanayanga wenzangu, kuna kila sababu Kuna kila sababu ya kusimama na uongozi wetu, tukae enza hata kuitisha mkutano kwamba viongozi watupe mamlaka sisi ya kwenda TFF pamoja na bodi ya ligi kuwaendesha hata mahakamani. Na hiyo haki mashabiki kuwadai kushtaki bodi ya ligi na TFF iko wazi. Nani anajua? Nani anajua? Watanzania walikuwa hawajui. Mimi nataka nikwambie sasa ndio kweli na uwazi. Shabiki kuidai bodi ya ligi na TFF iko wazi na iko open. Una haki hiyo kuiburuza mahakamani. Mimi nataka nikwambie kutoka tarehe 8 nilipa mimi kiingilio changu na sijapata haki yangu ya msingi kutazama ule mchezo. Mimi natakiwa niwafuate bodi ya ligi, niende mahakamani. Ule ni uhuni. Mimi wanajua nilitoka wapi mpaka nimefika Dar es Salaam, nitumia gharama kiasi gani, bado fedha yangu amekaa nayo kwa misingi ipi? Kwa misingi ipi? Ila wanataka sisi huko wanakotaka tuende, bodi ya ligi na TFF huko wanakotaka tuende ni kubaya, huko wanakotaka tuende ni kubaya. Wasituchokoze sisi wananchi tunaopenda mpira, tutafikia pabaya, tutafikia pabaya. Nilimsikia juzi Steven Mguto anahojiwa na Jemedari Saidi kutoka pale nani Kauni, nilimsikia sana anasema nilifurahi na tulifurahi toka mapema, tulijua hawezi kufanya chochote. Sasa nataka tuambie viongozi wetu wa Yanga, hebu tuambieni sisi tunaumizwa na hao watu, tunayajua haya madudu. Kama vipi sisi tusimame na hao watu, tuburuzane nao mahakamani? Kwa nini wanatuletea utoto kwenye mpira? Kwa nini watuletea utoto? Sisi sio watoto, ni wapambanaji, tunajua. Na kama tulikuwa tunahitaji burudani na burudani yetu hatujaipata, bodi ya ligi na TFF tuondoke nao, na ikiwezekana mimi kama UCHEBE Yanga, mimi nataka niseme bila kupepesa, ipo siku nitaitisha maandamano, tutajazana pale bodi ya ligi na TFF. Nitaitisha nini? Maandamano, tutaenda bodi ya ligi na TFF, kwa sababu sheria za mpira tunazijua. Hakuna mbovu ambaye hajui mpira.
Niishie hapa, naweka nukta hapo.
Yes, hapa.